Kwa SACCOS ndugu zanguni. Kwa hiyo wale wachezaji unaona wanawaleta wale wanakuja kwenye timu ndogo, mchezaji mdogo, timu ndogo. Wewe ushawahi kuona mchezaji mdogo anaenda kwenye timu kubwa? Nani kakwambia?
Lakini Utopolo mlikuwa mnamtaka Nangu.
Nani alikuwa anamtaka habari hizo?
Yeah.
Unajua nyinyi hamjaelewa. Nyinyi Yanga mkiifuatilia mara nyingi sana kwenye sajili, wewe angalia sana. Tukimwonaga mchezaji labda kwa mtaani huko anabungana issue, Yanga tunawachokomoa kwa sababu mchezaji anakutaka. Sasa watoto wa Mudi wapo kama gari ovu. Wakishasikia swala la Yanga wanamtaka yule mchezaji, wao wanakwendaga wangu wangu bwana, sasa hapa tunakuhitaji. Bila kuangalia mchezaji yule. Unamwona yule mchezaji anamtamsha juzi juzi yule Muhindi yule. Mna pilipili. Haya, nenda kagugo bara la India. Kuna michuano ya ligi kuu kule. Haya, kuna mmoja wao amemsajili kakanyaga mpira hivi. Sasa tumwangalie vizuri vizuri. Yule unaona mchezaji yule, ukimwangalia vizuri ukimzoom kupitia darubini yangu ukimzoom hivi. Unamwona kabisa mnangoja Misa Bishondo, mtu kavaa kiatu akina hata socks kweli. Alafu mnasema kwamba kuna mchezaji mle. Ndio maana nimekwambia kuna mtu anaokota wachezaji, kuna mtu anasajili wachezaji. Hivi unanielewa kwanza hapo? Yaani wale wachezaji, yaani watoto modi hata wewe mwenyewe ukavaa socks ndipo kaingia mpaka kwenye magoti, kavaa kama Aziz Ki. Wakikuona, wanajua Ronaldo. Baba, mimi nimekwambia na Mohamed Salah hapa. Wewe subiri tarehe 16. Sio sasa hata wanapiga piga kelele kwa maana wachezaji. Subiri tarehe 16. Jina la kwanza wakishagongwa Mangungu na marufuku na waulizeni kuelekea mechi ya tarehe 16, kile kibanda chao ambao kipo kama mama ntilie washakimaliza kukijenga ama kijaisha. Mimi nakwambia hamna timu mle. Wewe nani wewe msimu unamleta nani? Tukutane tarehe 16. Wanatamba pande zile pande kwanza, sasa hivi hawatambi. Katika watu ambao
Moja kati ya beki alikuwa msumbufu msimu uliopita Aziz Ki alikuwa tembei.
nani?
Yusuf Nangu
Ndio maana nimekwambia, alafu nyinyi waandishi wa habari hamjajua. Mpira ni gol na mambo ya kikatili, siwaambie mtu. Mtu anaweza kaperform kule, akija huku biashara imeshaisha. Bwana, uliwaletega wachezaji hapa akawasifia majina mpaka mwingine anaitwa Debora akamwambia anaitwa Fernandes. Uongo. Yaani mtu kutoka Debora washambadilisha na jina, wanamfananisha na mchezaji kutoka Manchester anaitwa Fernandes. Mchezaji wa Fernandes yuko wapi? Yule kaondoka, hata kikombe cha uji ameshindwa kukibeba. Sasa huyo unaosema wewe kamsumbua Aziz Ki huyo, lete hapa tarehe 16. Maana sasa atuongeshe, ndio maana nimekwambia mpira miguu hapa hapa kwenye pitch, sio mdomoni. Wala wacheza sana mpira wao midomoni, lakini uwanjani hamna kitu. Wewe tarehe 16 waandishi habari tutakuwepo kwa mkoa pale mapema, njooni. Ndio maana tuliwaambia hata kama ikiwezekana kuelekea wiki ya mwananchi na kualika njoo. Mbona kaogopa kuja? Angekuja na kwenye tamasha lake mimi ningeenda. Hakuna kumwalika Kasudi Maia. Maana wala tu
alisema kwamba nyie ndio mliogopa kumwalika bwana.
Nani mtoto wa Mudi? Katika mtu wa kwanza kumwambia na kuomba kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, toto la Mudi namba 1. Hivyo kuja kugairishwa baada ya kuanza kulalamika, baada ya wao kusema kwamba ligi ya mabingwa ratiba yake imefanyaje, imekaba. Ndio maana tukamwambia toa matamasha yote twende kwenye nani, kwenye ngao ya jamii. Mtoto wa Mudi, mimi nilimwalika mtu wa kwanza kuposti kwamba hakuna haja ya kuanza kualika timu za nje. Lete mtoto Mudi tarehe 16 mna timu mmekaka. Timu itoke wapi kaka? Tarehe 16 sio mbaya, tukutane Lupaso. Watatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini ana mapembe. Nasema nakwenda kumchukua bingwa mwenzangu. Unajua bingwa kwa bingwa, kwanza wanavyokutana wanakwenda kutesti mitambo yao kwamba je, ulichukua kombe lile kicha kubanga cha kubanga au ulibeba kwa kutokana na wachezaji uliokuwa nao?
Mabingwa ni Polisi Kenya, lakini Bandari ya Kenya haijamaliza vizuri sana kwenye msimamo wa ligi pale Kenya. Bila shaka imemaliza nafasi ya 8.
Toka kwenye nafasi ya 8 hapo hapo, mimi siangalii, niangalia imeachia nafasi ya 8. Ninachoangalia Kenya walikuwa na kamdomo. Unaona basi. Umesema bingwa wa Kenya ni nani? Umesema Polisi. Na Gor Mahia na amekamata nafasi ya ngapi kwenye ligi? Sasa mimi nacheza na mshindi wa ngapi kwenye ligi kuu ya kwao Kenya, nafasi ya ngapi ya 8? Sasa basi hiyo mechi tarehe 8, tarehe 12 mimi na Bandari kwa wavuvi. Tunakutana Lupaso kwa kwenda kuwanyamazisha Kenya wote na wapambe wao. Toto la Mudi kwa Gor Mahia. Mtaona yote ni mshindi wa pili. Na ndio maana nimemtega kimakusudi aenda akakutana ambaye amemaliza nafasi ya pili kama alivyomaliza yeye kwenye msimamo wa ligi kwetu hapa. Kwa hiyo hapa yeye anakwenda kukutana na waliomaliza msimu wa pili kwenye ligi kuu ya kwetu na anakwenda kukutana na mshindi wa pili aliyomaliza ligi kuu ya kwetu Kenya. Sasa tutaona katika dabi. Ndio maana hata wakati mtoto Mudi anaomba barua kwa leo sogeze mbele, tukampa option mbili ama moja. Tukamwambia kama ratiba ya ligi ya mabingwa inakaba, kwa wiki ya mwananchi si matamasha. Kwa wiki ya mwananchi ya tarehe 12, toa mitoto ya Mudi Bei kwenye siku yao ya tarehe 10, weka ngao ya jamii. Hiyo pesa sibebi mimi, abebi mtoto Mudi, abebi bodi ya ligi. Hiyo pesa tunapeleka kwa watoto yatima. Mtoto Mudi unaambia kila kirudi TFF amemgomea safari hamna kuaisha pesa. Mtoto Mudi inabidi atulie. Leo tunasema naam, karibu kiumeni.
Wale wachezaji waliowasajili wale na mabango yao, waliobeba mabango mjini wale, watatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe.
Mzee Utopolo, ubaya ubwela season 2 wakizindua kwako wewe uogope?
Mama wanazindua sema wametambulisha mabango. Wewe jezi zimejaa mabango kila sehemu rafiki yangu. Labda nikutajie mabango. Angalia jezi yangu mimi. Angalia njano. Hii ya njano. Mimi ninapozindua jezi naongelea uhalisia. Hapo ukiangalia hapa kuna 90, hapa kuna ramani ya Afrika hapa. Hii ramani ya Afrika ndani yake kuna 90. Yaani maana yake 90 kwamba kutoka mwaka 1935 mpaka leo hii 2025 kuna miaka 90 ndio hii hapa. Alafu hapa kunaonekana unyayo. Mtoto mmoja alisepa mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 3 2025 na alisepa kweli kwani uongo? Twende kwenye madera yao yale. Madera yamejaa majina ya watu. Wewe jina la kwanza hapa Bite, jina la pili Ambaruti, jina la tatu Dida, jina la nne Mudi, jina la tano Mo Foundation. Mbaya zaidi watoto wa Mudi wameacha mpira sasa hivi wamekuwa mabamedi. Nenda kaangalie kwenye logo ya hapa kwenye bega wanatangaza bia. Na zamani alikuwa juzi wapi kule Moro nani kule Masaki kule walikuwa wanazindulia bao, walienda kujifunza maana kuzibua vibia vizibo. Kwa tarehe 12, tarehe 16 hainata ubabu tena kwa kwenda kukutana wa udugu. Kwa hiyo wale wavae muhimu kabisa. Nataka kulewa lewa, mimi nataka kulewa. Nimekwambia tarehe 16 mtoto mmoja atoke, na hivi tutakuwa na usomo na makombe ndio jamii kwenda kuzindua kwenye kuelekea ligi kuu Tanzania bara, ngao jamii. Mtoto mmoja anakwenda kunikabidhi tena kama msimu uliopita kanikabidhi ngao, kanikabidhi ligi kuu, FA kanikimbia. Sasa msimu huu naanza na ngao tena. Kipindi changu kanikabidhi 2024 25 alikuwa bingwa mtetezi kwenye ngao ya jamii, nikachukua pale kwa Mkapa. Sasa safari hii mimi ndio bingwa mtetezi wa makombe yote matatu, ngao ya jamii, ligi kuu, FA. Mtoto mmoja mechi atoki, anakwenda kupokea watu kwa timu ile. Yule mwalimu wamemtoa kwa njia ya vikoba, kaenda kaferi sio mwanafunzi yule. Sasa tarehe 16 lete mwalimu, lete mpango, mtoto mmoja atoki mechi kaka, tuko vizuri.
Kwa namna sajili walizozifanya wachezaji wenye experience kutokea pale South Africa wamejiunga na wekundu wa Msimbazi, kwako bado unaona hiyo haiwatishi?
Ukiona mchezaji yeyote kaja kwa watoto wa Mudi kiwango chake kimeshuka, unaelewana sijui. Hiyo mechi ya tarehe 10 na tarehe 16 kwanza kuna wachezaji kwangu mimi hawa wana kisasi na mtoto wa Mudi, tena wakwenda kuwauliza watoto wa Mudi tena, nitakuwa wajibu kwa wajibu fasaha. Moja, Mzize. Wakati Mzize anamtaka na wale wanani wanamtaka Watumishi sijui nani wale walikuwa wanamtaka hapa. Watoto wa Mudi walikuwa wanashabikia Mzize aondoke. Sasa Mzize amepewa gari moja inaitwa BMW, Mzize akabaki Yanga. Sasa Mzize anakwenda kuwauliza watoto wa Mudi, hivi mlikuwa mnataka nini? Na kwa nini mlikuwa mnashabikia niondoke? Kwa hiyo mtoto yule kwa mjibu Mzize pale. Alafu kuna mtu anaitwa Balankote. Balankote akakwambia alikuwa anamtaka. Wakati ile kombe la shirikisho inaendelea, mtoto mmoja anamtaka. Wamemtaka anaanza kumponda. Balankote ana kisasi naye. Anakwenda kumuuliza, hivi ni mimi ambao unamtaka au wewe umleta sasa hivi? Mtoto Mudi, kuna mtu mmoja anaitwa Mohamed Salah. Unamjua Mohamed Salah? Yuko kwetu, unamjua Mohamed Salah? Unamjua Mohamed Salah? Mohamed Hussein Zimbo huyo, Mohamed Salah huyo. Sasa Mohamed Salah sema anamponda, anakwambia mzee. Sasa tarehe 17 anaenda kuwauliza watoto wa Mudi. Hivi nimezeeka ama Salah sasa anasema kazeeka. Kwa tarehe 16 ndio kwa akamjibu Mohamed Salah.
Utopolo Ahmed Ally anauliza mnaenda kupiga kichwa kipi?
Kwani vita viko vingapi? Unajua nyinyi waandishi habari na nyinyi waga na moja yani akishakunywa rubisa mwajini asubuhi. Sasa kwani binadamu ana vichwa vingapi? Kitu hiki anajua kichwa gani? Kichwa ni hiki. Sasa tarehe 16 mtakapo mmonda ndio hicho hicho kichwa. Mimi nakushusha nyundo za kichwa. Kaka, mtoto wa ng'ombe kwa sababu ana kamdomo sana. Na ili mtu aweze kuongea kichwa, wewe hujawahi kusikia kichwa cha kufunga mdomo. Sasa tarehe 16 sasa anauliza kwamba kichwa gani? Sasa tarehe 16 tutakapo mgonga ndio bado sisi kichwa tutakachokimaanisha hicho. Mimi naenda kupiga hapa. Yaani yule mtoto wa Mudi kumbe vile vipigo ambavyo alikuwa anamdondoshea vile ndivyo kwa anamdefua. Kumbe nilikuwa napiga sehemu ambayo haistahiki. Nilikuwa napiga kwenye nyayo, nilikuwa napiga kwenye miguu, nilikuwa napiga kwenye magoti, nilikuwa napiga kwenye mapaja, nilikuwa napiga kwenye tumbo, mbavu. Kumbe nilikuwa namkosea, nilikuwa nipiga kichwani. Sasa ndio maana tukaona huyu ili aache kamdomo, huyo kupiga kichwani. Kwa tarehe 16 nenda kupiga zaidi kichwa. Na ndio maana kumbe mapicha mengi ukiangalia gari ya kivita yale, kumbe ndio maana wanalengaga risasi ya kichwa, kumbe anakufa haraka. Sasa mtoto Mudi kwa sababu tulikuwa tunamuonea, tunamuuma, tunampiga kwenye mbavu, mbavu changa. Sasa naona yule hajakoma. Sasa kumkomesha kwa tukapiga kichwani. Mechi hatoki kaka. Sasa nauliza kichwa gani? Chini tarehe 16.
Dua zimeenda mpaka kwenye kaburi la mzee Hans Poppe. Hiyo bado haikutishi mzee Utopolo?
Kwanza aliyokuambia kaburi linaongea nani? Na mpira wa kisasa utaki mambo ya ukinyemba. Unajua wale watu wale miaka ya nyuma walikuwa wanatumiaga ukinyemba. Mpira miguuni wale hawana. Watoto muda akifika uwanjani wana option tatu. Mpira ukishawashinda Aidha wakubwagie ukinyemba uchawi, jambo la pili wanunue marefa, jambo la tatu wabebwe. Hilo ndo mambo wanayoyaweza watoto Mudi.
Sio ubaya ubwela
Ubaya ubwete tu mtoto wa Mudi, kama ubaya ubwela angeonyesha msimu uliovidukuliwa mara tano, kwani haoni aibu? Sasa hivi kageuka mwembe wa wani, pombe ya ngomani, kibonda yule.
wamesema wanaenda kuomboleza.
Nimekwambia kwanza wamefanya makosa kwenda kwenye kaburi la Hans Poppe kule, kwanza ni Muhehe. Sasa mimi ndio rais wake, rais wa Wahehe wote Tanzania. Sasa unakwendaje kwenye kaburi la Hans Poppe ambao ongei? Kwanza kwenda kwenye makaburi, unakwenda kuongea na kaburi uliosongea, unakufuru Mungu. Sajili wachezaji kama mimi, fanyisha mazoezi zoezi, itisha timu ya kirafiki kama nilivyofanya mimi kwenda Rwanda, ndio nimepiga pale kwenye Lion Sport Day, wameweka kombe. Unaona bara lanatokea kule. Yanga muogope sana kombe akiliona. Na ndio maana hata hiyo
Nao pia wamezipiga huko pre-season Misri.
anachezea kichapo kuna shoga yake mfunga madishi. Yule nani mtoto Mudi, mechi ya kwanza kadufuliwa 7-2. Mechi ya pili kala 4-3. Mechi ya tatu kashona kijola na zote hajaposti. Mechi ambayo amekuja kuposti aloshinda sisi goli vigoli viwili ambao alishinda Mpanzu sina Kibu sina nani. Hiyo mechi amecheza na Warangi, lakini wale Waarabu waliokuwa wanacheza nao zote kala kichapo, lakini amekuja kushinda kalika Warangi. Sasa katoka kule kudanga mambo yetu karibu tarehe 16. Yule shoga yake naye yupo Rwanda, nani mfunga madishi Azam, na anachezea kichapo kule, naye mwenyewe karudi. Sasa kule kuna Ibenge, Ibenge naye mwenyewe nilikuwa na kisasi naye. No street not surrender. Mwisho wa siku Ibenge amemkopesha, mwisho wa siku amemleta kwetu sisi. Sasa hivi unamkopesha kwa Singida. Yaani TFF waliwafanya watoto wa Modi. Unamkopesha kwa Singida, unamleta kwetu sisi. Hivi sasa na mamba anakimbia mwenda kutoka mtoni hapo. Unaona elewa hiyo picha. Yaani mamba anakimbia mvua, mwisho siku anajitosa mtoni. Wewe huyo mamba na akili huyo ndio mtoto wa Modi. Wamemkimbiza kwa Singida kuja kumkumbukiza kwetu sisi. Na ndio maana rufaa yao ilipokataliwa, watoto wa Mudi analia. Sasa tarehe 16 yule kocha ndio bye bye, hatupo naye yule.
Nani bye bye.
Yule Fadlu, yule Fadlu, bado ile mechi hatoki. Anatokaje kwa mfano?
Kaondoka na vibe, au sio?
Leo Utopolo tunaona wekundu wa Msimbazi bado wanazidi kuchukua chuma.
Kama tuko tayari hapo Mr. DJ twenzetu.
Tumemwona Nangu.
Wananchi wanasubiri vibe, wananchi wanasubiri vibe.
Nangu tumsikia kwanza.
Nangu, unajua tatizo nyinyi kusajili sio shida.
Bwana jua
Msimu uliopita huu juzi juzi hapa 2024 25 ame alikaa kwenye majukwaa na waandishi habari anawathibitishia wale washabiki mambumbumbu, akawaambia msimu 2024 25 ameshusha mijitu, so what, ameshusha mijitu, anasema ameleta striker refu kuliko goli, akaenda mbali zaidi, huyo mmoja akamsifia ameleta bouncer. Waulize msimu 2024 25 hayo mabouncer na urefu wao wamevuna nini? Wamevuna kelele na mambo na umbea mjini. Hayo mabouncer wamevuna nini? Hata kikombe cha kahawa wameshinda kuvuna. Wamemleta Selemani yule pale, yule kafeli kaenda Warabuni kule kafeli yule pale karudi. Tena wamemchukua kwa njia ya vikoba. Wewe kwanza ile timu itakuja kufikia kipindi itakuwa sio Simba tena, watoto Mudi tena. Ile itakuwa Sakosi. Tunajua Sakosi chama cha kukopa na cha kukopa. Unakopa leo unarudisha kesho. Kwa hiyo ile timu itafikia kipindi.